Mtazamaji, na kuelekeza hadi eneo bunge la Butula, mjumbe wa Butula Joseph Oyula atatetea tena kiti chake kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Hii ni baada ya tume ya IEBC kumuidhinisha Oyula kuwania tena kiti hicho. Akizungumza na wakazi wa eneo bunge lake muda mfupi baada ya kuidhinishwa, amesema kwamba iwapo atavuna ushindi katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9, bila shaka atakuwa mwenye kukamilisha baadhi ya miradi ambayo tayari aliianzisha.
So unajua bila hii certificate unaweza kutembea, end of the day hutakubaliwa. So sasa mimi niko cleared, nimepatiwa certificate, sasa niko free kwenda kuanza kuongea na Wamarachi. Watu wa Marachi wanajua projects ambao nilianzisha ni very heavy projects. Ni zile projects ambao hazijakuwa Butula muda huu yote, na huwezi kumaliza hizo projects kwa term moja. Ndio sababu mimi nataka kuomba Wamarachi wanipe nafasi tena nimalizie hizo projects, na ziko zingine ambazo ziko kwa program yangu. Apart from ile ya mashule, tumeanzisha hostels za Butula Center for Research and Education. Project ingine ambayo tulianzisha ni Medical Training College hapa Butula, na hiyo si college ndogo, ni college ambayo itachukua wanafunzi kama 2000. College kama hiyo huwezi fanya kwa hii muda mfupi, kwa sababu pia pesa ambayo tunapata haiwezi kufanya kazi kubwa kama hiyo kwa muda mfupi. TTI, TVET pia tumeanzisha wakati huu. Hiyo pia tunataka tuikamilishe ianze kuchukua wanafunzi. Tunatarajia kuwa na wanafunzi kama 1000. Na mashule ambao tunajenga, kwa sababu tuko na new primary schools tunataka kuongeza hapa Butula. Tuko na new secondary schools tunataka tuongeze. Population ya watoto ni kubwa tu Butula. Kwa miaka hizi zote tumekuwa na elections, hatujakuwa na vita. So watu wa Butula ni watu ambao wako peaceful. Hainipatii wasiwasi. Kwa nini niwe na wasiwasi? Ni watu wa Butula wameona kile kazi nimefanya.
Naam, asante mtazamaji kwamba ni taarifa niliipokea kwa hisani ya mwanahabari wetu Robert Malala kutoka kaunti ya Busia alipoangazia shughuli nzima katika eneo bunge la Butula. Asante kwa kuendelea.